Haleluya, haleluya. Shalom, shalom, wasikilizaji wa na watazamaji wa Shalom Fire Online TV. Tuko pamoja katika kipindi chetu cha Familia Bora. Wanafamilia tumekaa hapa sebuleni, ingawa tunawaona wanafamilia wengine wamekaa kule jikoni. Akina Pendo na Gracious. Lakini hapa tuliopo sebuleni kabisa hapa, Kevin utakuwepo au utakuwepo? Aka katoto kasumbufu. Haya, sasa ndivyo familia ilipokaa hapa sebuleni. Wapo akina ba mdogo, akina ba mkubwa, akina mama. Basi Baba, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa upendo wako Bwana. Umetupa neema tena ya kukaa uweponi. Ni familia bora hii. Asante Bwana kwa ajili ya familia bora ambazo zimekutanika mahali hapa kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Aha, kumbe ni familia bora. Lakini vile vile tuko kwenye uwepo wa Bwana. Basi Mungu ni mwaminifu aliyetupa kipindi hiki tena katika siku ya leo. Tunaendelea juu ya swali letu lile, unafanya nini wakati hujui nini cha kufanya? Kuna saa na zipo nyakati ambapo unafika kwenye jambo hujui hata uanzie wapi. Na katika kanuni nyingine, kanuni ya kwanza tuliona ni kumuuliza Mungu, na kanuni ya pili tuliona ni kujinyenyekeza mbele za Mungu. Sasa tukaangalia kwamba kujinyenyekeza mbele za Mungu ni namna gani? Kipi ni unyenyekevu? Tunaposema kujinyenyekeza mbele za Mungu, ni vizuri kujua. Na katika kipindi kilichopita tuliona uvumilivu ni sehemu mojawapo ya unyenyekevu, ya kunyenyekea mbele za Mungu. Unapovumilia kwenye changamoto unayoipitia, moja kwa moja Mungu anaona ni unyenyekevu kwako. Kama tuliona jinsi ambavyo Paulo aliomba mara tatu, hakuta kimwiba kimemng'ang'ania. Kitu alicho sikia kutoka kwa Mungu ni neema yangu ya kutosha. Kuna wakati unaomba jambo nakuta bado hujui utokeje, kumbe ni kuomba neema ya kutembea katika hiyo changamoto unayoipitia. Kwa hiyo tukaona akafika mahali akasema, basi mimi nitajisifu kutokana na hali nilionayo. Unakuta kingine, jamani, hivi Mungu, iko siku kweli hata mimi nitaiondoka kwenye hali ya kutembea kwa miguu? Mungu, Mungu, Mungu. Sasa kumbe unyenyekevu ni pale unasema Baba, asante, asante kwa ajili ya hili. Yaani unafika mahali wala sio kwamba ni jambo la kukupa stress. Ndio wazo la leo, unaligeuza linakuwa kwako amani, furaha, unajivunia tu, pamoja na kwamba kwa kweli ni kimwiba ambacho ukipendi kuwa nacho, lakini sasa umeomba mara ya kwanza ajibu, ya pili, ya tatu akaambia we koma, neema yangu inakutosha. Kwanza ukiwa na hicho kimwiba ndio unakuwa na mafunuo mengi, la sivyo hata kufunga usingefunga, we usingelala hata control. Kuna vimwiba vingine vinatudiscipline mpaka tunapata maono dabodabo. Nimeona roho ya mauti. Nimeona la sivyo ungekuwa uko fiti. Unakuta kuna mambo ambayo kwa kweli wala usinge, au sio mzee?
Kweli.
Ungekuwepo saizi hapa.
Hapana.
Kuna kitu kimekusababisha. Kumbe sijawatambulisha. Ehe, wewe unaitwa Monica?
Naitwa Monica Sajile Masika.
Ya, wewe ni Monica wangu. Wewe ni nani wa nani?
Naitwa Mary wa Gerald.
Mary wa Gerard. Na Gerard wa nani?
Na mimi ni Gerard wa Mary.
Basi hapa mambo yamekamilika kabisa. Kuna mabibi na mabwana. Kwa hiyo naamini tutapata kitu kizuri sana. Familia bora ndio inaonekana kwa namna hiyo kwa siku hii ya leo. Naamini na wewe unayetufuatilia hapo ulipo, popote pale, utakuwa unatufuatilia vizuri kabisa, tupate kitu kutoka kwa Bwana. Na leo tutaona saidi nyingine ya unyenyekevu. Kuomba hekima ni unyenyekevu. Basi kabla hapo, hebu tusikilize amenaswa, mambo fulani fulani ya kifamilia, tuangalie kwenye ulimwengu wa roho yanakaaje. Karibu. Haleluya. Kwa hiyo somo letu linasema kuomba hekima ni unyenyekevu. Tumekuwa tukiangalia sana unyenyekevu ni nini? Maana kujinyenyekeza mbele za Bwana tumeona ya kwamba ni sehemu mojawapo ya kanuni ya kutatua wakati upo kwenye wakati ambao hujui nini cha kufanya, huna mwelekeo, huna maelekezo, labda Mungu amenyamaza, hata hujapata maelekezo kwamba ufanye nini. Sasa kumbe unapoomba hekima kutoka kwa Mungu ni unyenyekevu. Haya, amenaswa vipi? Sawa. Nini kilifanyika?
Tulipeleka
Mlipeleka nini?
Tulipeleka kule Dodoma,
Mlipeleka vitu gani?
peleka nguo zake za ndani
Nguo za yupi? Za mume,
za mume wake.
za mume wake. Sasa yeye ameota unalazimisha kuzifua nguo wakati zilishafuliwa.
Mpate maji, maji, maji,
Upate uliagizwa nini na mganga?
maji, maji
Maji ya nini?
ya nguo.
Ya nguo anazovaa mwanaume. Ndio mpelekee. Kwa nini huyu sasa akaota yuko kijijini kwao?
Tumemshikilia na huko huko, tumeshika huko.
Huko mmeshika kitu gani?
Mimi bibi yake jamani, bibi yake.
Kwa hiyo mmeshirikiana yule mwanamke na bibi yake. Bibi wewe umefanyaje?
Mimi nimechukua kitofu chake, nimechukua kitofu chake.
Ukakifanyaje sasa?
Nimepeleka kwa mganga
Alafu ili nini kitokee?
kuharibu maisha yake, kuharibu maisha yake, kuharibu maisha yake. Nimeharibu, nimeharibu kuanzia elimu yake, nimeharibu mimi, nimeharibu, nimeharibu,
Ndio maana anajiona yuko kijiji. Ni wewe ndio uliyekuwa unaharibu siku zote.
nimeharibu asome kabisa.
Asisome. Na maisha aliyokuwa naishi
Tumeharibu, tumeharibu, tumeharibu mpaka familia yote yote.
ni nyinyi. Kwa.
Tumeharibu, tumewaharibu, tumewaharibu.
Sasa mmeunganaje na huyo?
Wasiwe wakubwa, wasiwe wakubwa, wasiwe wakubwa.
Okay. Mnazuia wasiwe wakubwa.
Tumeacha laana, tumeacha laana, tumeacha laana, tumeacha laana.
Wasiwe wakubwa. Na sisi tunaleta baraka. Na sisi tunaleta baraka. Tunaleta baraka.
Kuanzia wasisome, wasisome wote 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 wote.
Sisi tumeleta baraka. Wakafanikiwe, wasome.
Tumeharibu.
Sisi tunatengeneza. Ni somoto no mosamani.
Tumeharibu.
Sisi tunatengeneza.
Tumeharibu, tumewapeleka kwa waganga hao. Tumewapeleka.
Sisi wamekuja kanisani sasa.
Anawakomboa, anawakomboa, anawakomboa.
Ndio. Moko tena.
Anawakomboa.
Mkombozi yuko hapa.
Anawakomboa.
Mkombozi yuko hapa. Kwa jina la Yesu. Chochote kilichopelekwa kwa waganga, iwe ni kitovu, iwe ni nguo, leo damu ya Yesu. Damu. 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 Haya, nakamata repremese teteteneketete, vinatoka, vinatoka, vinatoka. Haleluya. Amen. Hapo tunaona mambo ambayo yanazipata sana familia zetu. Hapa yupo mume na mke, lakini wanapita katika changamoto fulani nzito ya kiuchumi, na kuonekana kwamba ye mwanamke wakati anaomba akaota ndoto, yuko kijijini kwao ana fua nguo za mume wake. Kuna mtu anakuja anaomba yale maji. Sasa akawa anajiuliza hii ndoto ni nini kinaendelea? Lakini kumbe kitu kilichokuwepo, kuna jambo linaloendelea katika ulimwengu wa roho, kwamba hawa watu wasikae kwa amani. Tatizo lolote linapotokea kwenye jamii zetu au kwenye familia, ni vizuri sana tukajua kwamba iko nguvu tusiyoiona inayoendelea katikati yetu. Wengi huwa wanaangalia nani kasema nini, nani ameanzisha, nani alikuwa anaongea na alikuwa anaongea nini. Yaani mnang'ang'ana tu kuangalia kilicho. Shalom, shalom. Basi tunashukuru Mungu tena ndani ya Familia Bora. Somo ambalo tunakwenda nalo kwa leo ni juu ya kuomba hekima ni unyenyekevu. Naangalia nini cha kufanya wakati hujui ufanye nini, kama tulivyoangalia mwanzo kwamba uvumilivu. Tuliangalia kwanza ya kwamba ya kitu, kanuni ya kwanza ni kumuuliza Mungu. Mungu ana majibu yetu. Haya, kumuuliza unaona kimya, tukaona ni vizuri kujinyenyekeza. Sasa neno kujinyenyekeza lina undani wake. Kuna vitu ambavyo ukikiona kinafanyika unasema huyu mtu ni mnyenyekevu. Sasa mbele za Mungu unyenyekevu ni nini? Ukiangalia kwenye makabila yetu kuna vigezo tunaangalia kwamba mtu akiwa namna hii ni mnyenyekevu. Okay, kwenye dini zetu kuna vitu tunaangalia, mtu akifanya namna hii ni mnyenyekevu. Na wengine wakiona baada na makelele kelele wanaona hapo hakuna ibada. Wengine makelele ndio. Sasa hizo ni taratibu. Lakini twende mbele za Mungu, unyenyekevu ukoje, ili kitu kinapokutokea ujijue hapa ndio ninanyenyekea mbele za Mungu. Kuna kitu kingine unaweza ukakifanya kwa mwanadamu ikawa ni unyenyekevu, kwa Mungu ikawa ni kiburi. Ni kitu kile kile. Mfano, Mungu anakuambia fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, lakini ndani unasikia fulani akisikia. Sasa ukiitii ile ya fulani akisikia, ukasema hebu niache, yaani wewe una kiburi. Ingawa kwa binadamu wewe ni mnyenyekevu, lakini kwa Mungu Wewe una kiburi, maana umewatii wanadamu kuliko kumtii Mungu. Kwa hiyo nimeona tuingie kiundani zaidi juu ya hili swala la unyenyekevu. Ukijiona wewe ni mvumilivu. Kipindi kilichopita tulisema uvumilivu ni unyenyekevu. Mfano mtu tunamuita Yesu alinyenyekea hata mauti ya msalaba kwa sababu jinsi alivyovumilia. Nina uwezo wa kushusha vikosi 12 vikuvuruge Pilato na hizi takataka zingine, lakini niko tayari mtemee mate tu, mshushe mijeledi yenu tu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Unaona, kuna saa unaamua ufanye kitu kwa sababu tu Mungu amesema. Mara nyingi huwa mimi binafsi inanisaidia ninapopita kwenye changamoto zangu, lakini kwenye hali hii ninayopitia Mungu anasemaje? Alafu naamua kutii kile Mungu alichotii. Labda mtu kakuwasha kofi upande huu, sasa Mungu anasemaje? Geuza upande. Kwani unamuona anasema geuza upande mwingine. Ndio uzuri wa kusoma Biblia. Lengo la kuisoma Biblia ni kwamba saa unapopita kwenye changamoto utakuta kile kiandiko kimekuja pyap. Saa hiyo ndio Mungu anasema na wewe, ndio limekuja kwa staili ya pumzi ya Mungu. Isome sana Biblia. Saa unapopita kwenye changamoto utakuta limekuja andiko litakalokuvusha. Sasa leo tumeona kuomba hekima ni unyenyekevu. Tunapozungumzia habari za unyenyekevu, kuomba hekima ni unyenyekevu. Unapomuomba Mungu hekima, unapomuomba Mungu kwamba Mungu, hili limefika mahali sijui nini cha kufanya, ninaomba hekima. Mara nyingi tumekuwa tuna tena ni huyu Yakobo mbele kidogo alisema naomba ampate kwa sababu naomba vibaya. Wengi maombi yale maneno nayoyaongea unakuta mpaka yanakera, hajui yaongee kitu gani, anaongea kwa mastress yake. Sasa unapoyaomba, kuna maombi mengine mbele za Mungu. Mungu angekuwa tunamsikia kabisa kwamba wewe huna nidhamu, nyamaza kimya. Lakini mwingine anajiona ndio yuko anaomba, yuko kwenye maombi, lakini vitu anavyoviongea ni kweli anapita mahali pagumu, lakini namna gani unaomba? Sasa ndio maana Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8 tunaambiwa maombi usikurupuke. Maombi usikurupuke. Ujue maneno yanayogusa moyo wa Mungu unapoomba, ujue nini cha kuomba. Sasa kabla hujajua nini cha kuomba, kuna jambo. Yakobo 1:5 5 mpaka 8. Yakobo mlango wa kwanza. Unaona? Sasa hapa tunapewa wakati hujui ufanye nini, na kitu cha muhimu sana kukiomba kutoka kwa Mungu. Anasema mtu akipungukiwa na hekima, hekima ni kwamba nifanye nini kutokana na hili. Sasa kuomba hekima ni kitu cha msingi sana katika maisha tuliyonayo, na wengi huwa ili hitaji hawaliomba. Mungu, fungua mlango ule mkopo nipate.
Hakikisha anakosa amani mpaka ananipa hela. Kwa hiyo unakuta mtu anaomba kwa sababu ya maumivu yake. Sasa maombi ya namna hii huwa yanatokeza sana pale mtu anapokuwa anajua amekwama mahali, ajui afanye kitu gani. Yeah. Kwenye hekima jamani, hebu tuchangie. Huwa watu wanaomba hekima wakati anakuta mambo ni magumu. Kweli watu huwa wanaomba kitu kama hicho. Mara nyingi mtu analiomba tu, lakini jinsi ya kumbe ni kuomba hekima, kuomba mbinu kutoka kwa Mungu, nipe plan. Na wengi unakuta anapopita anafanya mazoea kama alivyozoea siku huwa mama nani ananisaidia, huwa fulani. Mara nyingi natoaga mfano huu, na kipindi nilikuwa kwenye wakati mgumu, yalikuja mawazo ya haraka haraka, ghafla nikakuta sauti ya Mungu inaniambia, acha. Nishaweka na orodha ya watu, huyu nimsomesha, huyu akiolewa, huyu nani, yaani unakuta umeshaweka vilisti vyako, lakini Mungu kaambia acha, hichi ambacho si chako, haya nenda mbele. Unakuta Mungu yeye, yani wazo likitokana na Mungu mwenyewe linakuwa zuri sana. Ukiangalia Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 9, tuone huyu mwenzetu Suleiman. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 9 mpaka wa 14. Tunaona jinsi ambavyo hekima ni ya muhimu sana katika jinsi Mungu anavyofikiri. Kuna jambo anasema, nilijua ungeweza kuomba hivi. Anawajua wanadamu jinsi walivyo, ungeomba hivi, ungeomba. Wengi maombi yao ni ya kibinafsi, ni ya kibinafsi, lakini kumbe kuna namna Mungu anavyotaka tuombe. Ukiangalia tangu mwanzo tunaona alikuwa katika hali fulani, ameachiwa majukumu ambayo hajui aanze vipi. Tukianzia huku mstari wa 4 nasema, basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Omba utakalo Mungu. Tunaona Suleiman anampenda Mungu, anafanya vitu vya kimungu, lakini amefika mahali hajui afanye kitu gani. Sasa alipokuwa katika kumtolea Mungu sadaka, anajitoa kwa Mungu wake, Mungu akajifunua kwake. Ilikuja kwenye ndoto. Unajua ndoto mara nyingi huwa inafanya vitu ambavyo, maana sio kwamba huyu aliwaza kutoka kwenye ndoto, maana ombi alitoa akiwa kwenye ndoto, na wote tunajua kwamba ukiwa kwenye ndoto sio kwamba unafanya vitu kwa kupenda mwenyewe. Kwenye ndoto unaweza kufanya vituko vingi sana ambao ukiamka sana, yani mimi nilikuwa nafanya hivi, lakini kwenye ndoto umevifanya. Sasa kwa nini Suleiman aliomba vitu vizuri namna hii kwenye ndoto? Na maana sio kwamba ilianzia kwenye ndoto, lakini ndiyo yalikuwa mawazo yake. Akikaa nafikiria, hivi Mungu, hawa watu nitatokaje na kweli hapa mimi siwezi. Hata ilipokuja kwenye ndoto, hitaji lake la kwanza lilikuwa ni sema, kwenye ndoto ilikuwa ni aliingia kwenye ulimwengu, wakaanza kuwasiliana na Mungu moja kwa moja na majibu yakatokea. Kwa hiyo kumbe lilikuwa ni hitaji. Mara nyingi unaweza kuona wakati mwingine unapita kwenye changamoto nzito sana, unawaza, wakati mwingine umeingia na kufunga na kuomba. Ukiingia kwenye ndoto unapata jibu lake vizuri. Yaani unakuta ndoto inakuelezea jambo liko wazi wazi kabisa. Sasa ikija ndoto namna hiyo, unajua kabisa kwamba hili ndilo jibu langu, kwa sababu ndoto uliyoiota ni kama inaelezea kitu au changamoto ambayo unapitia. Jana niliomba na mama mmoja, akawa ananielezea changamoto anazozipitia. Alikuwa na vitu vya thamani vingi, akaanza kuviuza, na hela akiuza haoni hata amefanya. Kauza gari, kauza hiki, kauza hiki, kauza hiki. Baadaye akajikuta yuko kwenye hali ngumu, hata zile hela hajaziona. Sasa tulipoomba usiku kwenye ndoto, akaota yuko na mtu fulani wanatembea katikati ya nyumba nyingi. Sasa kuna nyumba zimebadilishwa, wa nyumba hii alitakiwa kukaa nyumba hii, na wa hii alitaka kukaa. Tunakwenda kumrudisha kila mtu akae kwenye nyumba aliyotakiwa kukaa. Unaona? Sasa akaenda, wakati wanaenda kukabidhiana hiyo nyumba, ghafla akatokea ng'ombe ataka kumzuia yule mtu anayekwenda naye. Wakapambana, wakaendelea mbele kidogo, ndipo ikafika pale napo katika kubadilishana hizo nyumba walikuwa na purukushani nyingi, huyu hataki kutoka kwenye ile nyumba, lakini mchakato ukaendelea wa nguvu kweli kweli pale, mwisho akashindikana kwenye usingizi. Sasa ikasema hapa tayari Mungu alikuwa anakuambia maisha unayoishi leo sio yako. Kuna mtu anayaishi maisha yako, na sasa Mungu ameingilia kati, anataka kuyarudisha maisha. Lakini hapa katikati kuna ng'ombe wanazuia, mizimu huko haitaki urudi kwenye ile hatima yako. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kwenye ndoto Mungu analeta majibu ya maswali yako. Ndio ilivyo. Yeah. Yeah. Okay. Namna ya kutafsiri ndoto sio lazima iwe ya aina fulani. Inaweza ikatumika kwa namna mnazo. Inawezekana Mungu akakuponya. Inawezekana mtu mwingine kitu unachokihitaji Unapoipata ndoto yoyote, uwe na bidii kama Nebukadneza. Yule jamaa alikuwa yuko ameota ndoto na ameisahau. Alikamata kamata pale watu, shughulikia ile bidii aliyokuwa nayo. Njoni hapa, nataka tafsiri. Una tafsiri na kucheki. Mpaka wakina Daniel wakamata, jamani, kuna nini kimetokea? Na mtu kaota ndoto ana tafsiri. Kwa hiyo ile bidii ambayo unaionyesha, pata tafsiri ya hicho kitu, hiyo ndio inahitajika. Lakini wengi huwa wana tabia ya kupuuza, ana kiachia hivyo hivyo. Lakini unapo fanya kama Musa alisema, nitageuka nione maono haya. Kwa nini kijiti kinawaka hakiteketei? Hii ndoto kwa nini imenirudia mara kwa mara? Yaani unaingia, Mungu huwa aongei direct, anaongea kwa ufunuo. Na sisi sasa ni tunapata ufunuo, lakini msaada mkubwa ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yote haya nasema kivipi? Kwamba penda kuomba hekima kutoka kwa Mungu. Unapopita kwenye jambo, badala ya kufanya maamuzi, basi kuanzia sasa naacha, kuanzia sasa hawataniona tena kanisa. Ni jaziba zako ndio zimefanya maamuzi, sio kwamba umepata hekima ya Mungu. Wengi wanafanya kwa hisia zao, sababu nimesikia maumivu sasa nitafanya. Lakini je, ni Mungu amekupa huo ushauri? Hayo maamuzi uliyoamua kuyaamua, je, Mungu amesema? Nataka nimkomeshe naye aone inapouma. Sasa huko inakuwa umefanya kivyako. So, huyu alipokuwa kwenye mahali pagumu namna hiyo, aliomba hekima na Mungu akamwambia ombi hilo ni la muhimu sana, la muhimu sana. Kwa hiyo ni ombi la kinyenyekevu sana kutoka kwa Mungu. Yapo maombi ya kujibosti sana siku hizi, watu wanaomba vitu vya ajabu sana, Yaani amelikoroga, lakini unakuta amekamata ahadi za Bwana. Bwana fanya hivi, Bwana tenda hivi, Bwana hakikisha leo isivu. Lakini Biblia inatuambia nyenyekeeni chini ya mkono, awakweze kwa wakati wake. Lakini unapomwambia kwamba hii wiki isipite, je, kuna unyenyekevu wote? Kwa hiyo ni vizuri tukawa na nidhamu kwa kuna maombi yakifika tu pale, kwa sababu hayana hekima. Unaposema hekima hayahitaji maelekezo. Unaona hapa jinsi ambavyo Suleiman anapewa kitu cha thamani sana sana. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine okay. Na wakati mwingine Mungu anakujibu yale yale maujinga ujinga yako, anakujibu kama wana wa Israeli walivyoomba, na sisi tuwe na mfalme kama wengine. Mungu akawapa. Au wale wa jangwani, nataka nyama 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 nyama, haya hizo zikawatokea kuwa hiyo. Unaweza kweli ukawa unapita mahali pagumu, Nawe si kuna wakati katoto unaona kamesumbua sana, haya pakua chakula hivyo hivyo, akijaiva chukua. Lakini lengo nilitaka nikupe namna, kwa sababu umekuwa kang'ang'anizi. Chukua basi. Yaani jinsi tunavyojifeel ndivyo na Mungu anavyojifeel. Unaona eh? Yaani msifikiri Mungu ni wa tofauti sana. Yupo kama sisi. Jinsi tulivyo na yeye yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kwamba Mungu nipe hekima, nifanyeje hilo. Mungu alichokiomba hapa alisema Nifundishe nitatokaje kwa watu. Yaani kuomba maelekezo ya Mungu ndio hekima. Mungu, naomba nipe nielekeze nafanyaje. Hicho Mungu anakipenda sana. Na huu unaitwa unyenyekevu. Kwa hiyo siku zote badala ya kutumia uzoefu ulio nao, badala ya kutumia sasa, Mungu ndio atakupa kwamba okay, hapa tumia mbinu, tumia mbinu, lakini limeanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata kama unajiona kwamba unajua sana, lakini bado unaweza ukaona kwamba unaweza kukosea sana pasipo kumwomba Mungu. Unaona sema kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa akili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Naona sijui nianzishe biashara gani Mungu. Biashara nyingi, ipo ya sokoni, ipo ya huku, ipo unapata tap hapa sasa ni kwenye biashara. Sasa ziko nyingi. Mungu unasemaje? Ni ipi ambayo nikiifanya ina matokeo mazuri? Kuna mambo hatujui kesho itakuwa. Hujui sasa hivi hata kilimo. Kuna mama mmoja akaniambia, nilisikia tu kulima viazi. Viazi vitamu. Sasa kwa hali ya hewa ilivyokwenda kwenda, nimeshangaa vimetoa vizuri sana. Lakini ungeenda tu kimezoea, kila mwaka tumezoea kulima mahindi, mahindi, mahindi. Na yalima unakutana na hali ya hewa tofauti. Kwa hiyo katika mambo mbalimbali tunapofanya ni vizuri kuomba hekima kutoka kwa Mungu. Yaani watu saba wanaweza akatoa hoja. Kwa huyu mtu mvivu hekima yake. Unajua tunapozungumzia hekima ni namna ya kutoka kwenye jambo fulani. Sasa tukisema hekima ziko za aina nyingi. Ipo hekima ya Mungu ambayo ndio tunaizungumzia hapa ya Suleiman, na tukasema ndio unyenyekevu. Lakini iko hekima ya kibinadamu ambayo tumeona mojawapo ni hekima ya huyu mvivu. Yaani maana yake ni kwamba ukilala mfano umechoka, yaani zitakuja hoja, unakuta nyingine why au okay, nijitolee mfano mimi mwenyewe nimelala labda nimechoka. Sasa najua saa imefika ya kuja kuingia kwenye kipindi ni ile asubuhi, nauelewa ule usingizi, niamke, lakini ngoja zipite. Yaani unakuta zinakuja hoja zinaonekana ni za hekima sana, lakini baadaye ukishangaa umechukuliwa nusu saa, umeshachelewa, unasema ningejua ningeamka saa ile. Sasa unakuta zimekuja hekima kama zimekuja kadhaa, unaambiwa hivi, lakini kuna hekima za kutosha za kukuzuia usiamke. Kwa hiyo kuna saa unajitetea, lakini kumbe ni hekima zako za kibinadamu, ambapo ungesema yes, tulia mwili, mimi niondoke. Kwa ndio maana ya hicho kifungu kwamba mtu mvivu Anakuwa na ujanja, uwezo, ana maelekezo yake mengi ya kumsaidia tuendelee na uvivu wake. Hata ungekuja watu saba wanatoa hoja za nguvu, bado ungeng'ang'ana. Lakini kumbe heri kuwa na hekima ya kimungu. Kwa hiyo ukiwa na hekima ya kimungu, hata zije hoja gani hazikutoi kwenye kile ambacho Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo hii itatusaidia sana katika maombi. Umefika mahali hakuna kitu, ombi hili la kuomba hekima kama Yakobo alivyotuambia, na tunaona faida alizozipata Suleiman. Tunaona faida za kuomba hekima ziko hapa. Anasema neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleiman ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili. Kumbe kuna maombi mengine Mungu yanamkera tu, na kuna mengine anasema yani, kwa sababu ya haya maombi. Tunamwona ilimpata hiyo Daudi wakati anawaza Mungu anakaa kweli mahali hapa. Alafu tunaona pia ya hapa Suleiman jinsi alivyoomba namna hii. Na katika Agano Jipya tunaona katika Luka 18:9 mpaka 14 maombi yale ya mtoza ushuru na Farisayo. Kuna mwingine alipata haki kwa sababu tu ya namna alivyoomba. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia ni maneno gani unayoyaomba. Kuna maneno yanaugusa moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna maombi ambayo unapoyatamka yanaugusa moyo, maneno ambayo ukiyaongea mbele za Bwana unakuta yana majibu mazuri kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana kusoma neno la Mungu, linatupa hekima. Hata unapokutana na changamoto mbalimbali, ni rahisi kupata kutoka kwa Mungu hekima ya kimungu. Na tuangalie pia katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Naona hapa naona hapa Mungu anatuambia namna gani ya kujinyenyekeza. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hii ni mojawapo ya hekima. Unapoenda kwenye maombi, kuna kujinyenyekesha, kuomba toba, kujitafuta, kuziacha njia zao mbaya. Kwa hiyo unapomwambia Mungu naomba hekima, na saa Mungu atakupa hekima kwamba acha hiki, usifanye hivi, acha jambo hili na hili. Yote haya yanakusaidia katika kufanikiwa katika jambo unalolihitaji. Tunaona pia katika kitabu cha Petro wa kwanza 5:7. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 7. Yote haya yanaonyesha unyenyekevu wa hekima. Petro wa kwanza 5:7.
5:7 Petro. Haya, Petro wa kwanza 5:7. Yote haya tunaangalia namna ambavyo KUOMBA hekima. Namna gani tunaomba hekima? Ukiangalia anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Anakukwezaje kwa wakati wake? Huku ukimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mara nyingi wengi wanakata tamaa haraka kwa sababu wanajitwisha wenyewe fadhaa. Yaani ile hali ya kufadhaika anajitwisha. Jamani, hili jambo limenichosha sasa. Wewe umejitwisha mpaka lini? Mtwishe Yesu. Yaani hili jambo nimesota nalo, linanisumbua kichwa. Ndio maana hata muda unauona ni kama vile unachelewa. Kumbe siri iko huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Chochote kinachokufadhaisha kwenye maisha yako, mtwishe Yesu. Ili Yesu siliwezi, itaniletea vidonda vya tumbo, chukua. Kwani ni lazima kuliwaza? Hata kama unaona kabisa hapa mambo hayaendi, chukua mtwishe. Kwa nini tunamtwisha Yesu? Yeye hujishughulisha sana kwa mambo. Yuko biza na kushughulikia, alafu na wewe unajifanya uko biza unashughulikia, mtapishana njiani. Kwa hiyo unakuta mara nyingi napishana na Yesu njiani, wakati yeye anaenda kukutafutia huko, wewe tayari umeshachukua huko, kitu kinachokuja kukuumiza sana. Na ukisoma katika ile Luka 18, anapoelezea habari za kuomba wala msikate tamaa, pale mwishoni anauliza swali, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Anapokuja na jibu lako, atakukuta uko bado unasubiri au utasema hapana, wakati Mungu ni kama amechelewa sana? Na ili kwenda na Mungu kwa wakati, wengi huwa wanamuwahi Mungu au wanachelewa. Ili kwenda na wakati, jifunze kumtwisha Yesu fadhaa. Kikija kitu cha kukufadhaisha, unakiona kabisa na mpaka kichwa chote kina unawaza hivyo fadhaa ni ile hali ya kufadhaika, unasikia yani kuumia, yani kukereka, kitu kimetokea. Anasema mtwishe Yesu, usiongee sana, usijiongeleshe sana. Sio kwamba kuongea ndio, unakuta mwingine kutua mzigo, ameongea ameongea ameongea, Au mwingine amenyamaza kimya, lakini huko moyoni anaongea anaongea. Yote ni matatizo. Chukua kile kipande, mtwishe Yesu. Biblia inasema katika wingi wa maneno dhambi hazikosekani. Dhambi. Kuna mwingine anaongea kwa waziwazi, mwingine anaongea kimoyomoyo. Sasa yote hayo ni matatizo. Chukua, mtwishe Yesu, relax. Ukijua mtu anaongea kwa moyo moyo utamjua, wewe mguse. Vita lipuka.
Kisoma ile hekima wakati anapewa, chini yake Mungu amesema kama utatembea katika njia hivi vitu vitaongezeka zaidi. Kwa hiyo unaweza ukapewa hekima, sawa, ukapewa hekima, lakini maana hekima inaleta vitu vingi. Hekima mpaka inaweza kusema, huyu jamani wa tofauti, yaani kila mtu akawa anakupa masifa sifa, unaona. Sasa ikafika mahali kwa sababu ya kile ulichokipata kwenye hekima ukaanza kufanya vitu. Inawezekana. Na Mungu aliweka condition kabisa kwamba pamoja na hekima imekuletea hivi na hivi, lakini angalia unatembea katika njia zipi. Ya. Kwa hiyo unaweza kweli ukanyenyekea ukapata hekima ambayo ikakusaidia ukavuka kwenye jambo zito sana. Sasa hapa tunaona umuhimu wa hekima kukuvusha, kukupeleka mahali pazuri. Lakini ukishapelekwa huko mahali pazuri, sije ukasema tu kwa sababu nazo hekima. Hicho hicho Mungu alikuwa anawaambia Wanaisraeli, msije mkanisahau. Atakapofika mahali mmevuka salama, msije mkanisahau. Ndio kilichomtokea Suleiman ni kwamba alijisahau, alijichanganya kwa sababu tu ya hekima zile alizopewa, akaingia kwenye maeneo mengine. Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm. Amen. Basi kwa kweli hiyo tumeona kuomba hekima ni unyenyekevu, na Mungu akikupa hekima sasa na ukaitumia hekima, kila mtu atakuona wewe ni wa tofauti sana, hasa hekima za kimungu. Lakini tukaona ukishavipata hivyo vitu vinaweza vikakuharibia, vikaharibu kile ambacho Mungu amekiweka ndani. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana Anapotupa hekima tuendelee kusimama, kunyenyekea. Mungu anakupa hekima, zinakuletea matokeo mazuri, zisikupe kiburi tena, bali ziendelee kukupa unyenyekevu zaidi na zaidi. Kwa hiyo Mungu atubariki sana kwa ajili ya siku ya leo, akubariki wewe. Kwa hiyo kumbuka siku zote unapita kwenye changamoto yoyote, usisahau kuomba hekima. Na leo hebu niombe Mungu hekima kwa ajili ya wanafamilia wote wanaopita kwenye changamoto mbalimbali. Umefika mahali umekwama, hujui ufanye nini, nyenyekea tu kwa Mungu, usiendelee kulalamika, usiendelee kulaumu na kunung'unika, au kumpa Mungu maelekezo. Bwana fanya hivi, hakikisha yule mtu ananipa hiki. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu, nipe hekima, natokaje kwenye hali hii. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya familia mbalimbali ambazo tumekusanyika mahali hapa, na kuomba Mungu tusaidie, tupe hekima. Familia nyingi zinapita kwenye changamoto, familia nyingi zinapita kwenye changamoto za ndoa, changamoto za uchumi, hawajui hata wanatoka namna gani, wengine hawajui hata biashara zao zitaendeleaje. Mungu mwaminifu, umesema unatoa hekima, unatoa hekima tunapofika mahali hatujui nini cha kufanya. Yakobo anasema tunapata hekima. Tena Mungu unatoa hekima, hekima kwa upole, unatoa hekima na unatamani watu waombe kutoka kwako. Iwe ni hitaji letu leo. Mungu, hekima zako zitatufanya tuwe matajiri. Hekima zako zitatufanya tupokee hata vitu ambavyo hatukutegemea kwamba tutapata. Maombi yetu yaongozwe na hekima. Nini tutamke, nini tuongee, ni katika jina lako Yesu Kristo. Tunaziweka familia zote mikononi mwako katika jina lako Yesu